Kwenye maisha yako. Mwaka huu usifanane na mwaka uliopita. Mwaka huu usifanane na mwaka uliopita. Majira yaliyobaki, miezi iliyobaki kukamilisha mwaka, wacha Bwana kuondolea aibu, wacha Mungu akuondolea aibu. Kwenye mashamba Bwana kutokee, kwenye kilimo Bwana kutokee, kwenye mifugo Bwana kutokee, kwenye biashara Bwana kutokee, kwenye kazi Bwana kutokee, kwenye ndoa yako Bwana kutokee, kwa watoto Bwana kutokee, akuondolea aibu ambayo imekufanya hata mtaani unapita umejikunja, hata mtaani hauwezi kuomba maji, hata mtaani hauna rafiki. Utakuwa na rafiki yupi kama una maisha mabovu? Waswahili wanasema hivi. Tuachane Waswahili. Ukija kwenye Biblia, Biblia inasema hivi, masikini hata mawazo yake huwa yasikilizwi. Wewe ongea kwenye kikao ama kwenye nzengo yoyote, kwenye kikao cha nzengo, ukinyosha mkono wanauliza huyu ni nani? Si yuko pale amepanga kwa fulani, kuna kanyumba fulani kako pale, nyumba ya miti na amepanga haya, nyumba ya miti. Wewe mwenyekiti, tuendelee na hii ajenda tuliyoiacha. Yaani yako haina maana kwa sababu ameshajua unaishi kwenye nyumba ya miti. Ni saa ya kumwambia Bwana, badilisha haya maisha. Naongea na mtu hapa. Twende kitabu cha Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 25. Tumuone dada moja, mama moja atufundishe kitu hapa. Mstari ule wa 25 wa kitabu cha Luka 25 anasema hivi. Hivi, sema hivi. Sema hivi. I say, anasema hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu. Bwana alimwangalia. Anasema hivi ndivyo Bwana alivyonitazama, hivi ndivyo Bwana alivyoniangalia ili kuniondolea aibu mbele za watu. Huyu ni Elizabeti mke wa nani? Mke wa Zekaria. Elizabeti mke wa Zekaria alikuwa tasa, hakuwa na mtoto kwa miaka mingi. Hakuwa na mtoto kwa miaka mingi. Alipokuwa akienda sokoni, alikuwa anasikia mkewa, kwa sababu anaona wengine wamebeba watoto migongoni, yeye hana mtoto. Akienda kisimani, anaenda kukinga maji, anashindwa, anasubiri subiri wengine waondoke ndio naye akakinge maji, kwa sababu stori watakazoongea wakimuona yeye wanabadilisha stori. Kama walikuwa na stori fulani wanazungumza, wakimuona mke wa Zekaria Elizabeti wanabadilisha stori. Hivi hujaiona hiyo? Hujaiona hiyo? Wewe ukitokeza mtoni wanabadilisha stori, ukitokeza mashineni wanabadilisha stori, inakuwa ya kwako. Ukienda sokoni wanabadilisha stori. Kitendo cha kupita tu walikuwa na stori nyingine, wanabadilisha. Unasema una habari, ngoja nikwambie, huyu mdada amepita hapa na kwambia kwao ni chuka mbaya, mume wake mwenyewe yuko 1 2 3, yeye mwenyewe yuko 1 2 3. Elizabeti ilimkera, hali ikawa mbaya. Walifikisha miaka 90 na kitu wakiwa ni mume na mke, lakini hawana mtoto. Maandiko yanasema siku moja Zekaria alikuwa ni kuhani, ni mchungaji, akaenda zamu yake kama imefika, akaenda kufukiza uvumba madhabahuni pa Bwana. Wakati anamwomba Bwana, wakati anamtafuta Bwana, maana watoto wazuri wanapatikana kwa Bwana, biashara nzuri inapatikana kwa Bwana, amani inapatikana kwa Bwana, furaha inapatikana kwa Bwana. Zekaria akaja kwa Bwana, akamlilia Bwana, akamlingana Bwana, malaika akatokea akamwambia Zekaria, mwakani majira kama haya mkewe Elizabeti atabeba mimba. Mkewe Elizabeti atakuzalia mtoto mwanaume na utamwita jina lake Yohana. Yeye ndiye atakayemtangulia mbele Yesu, atakayemtangulia Yesu atakuwa mbatizaji. Ndio huyu Yohana Mbatizaji aliyembatiza Yesu. Nataka nikwambie, unaweza ukazaa watoto 100 wasikusaidie, unaweza ukazaa watoto 200 wasikusaidie. Mwenzako akatoka nyuma akazaa kamoja tu, alafu akazaa mfalme, akazaa kamoja tu, akazaa mchungaji, akatoka nyuma akazaa kamoja tu, akazaa mwinjilisti, akazaa kamoja tu, akazaa nabii. Mtu mmoja aseme amina.